Swali lingine nafikiri nitalikusanya katika swali moja. Anasema, je, ni sawa kutalikiana ikiwa mambo yamejitokezea kama ulivyotuelezea katika day one, yale ulivyoeleza, simba ameingia akakata kila kitu. Sasa je, mwaweza kutalikiana? Na swali lingine ambalo linahusiana na hilo, Shekhe, utueleze kwa ufupi mikakati, utaratibu unaofuatwa usiku wa ndoa kabla hujamwingilia.
Usiku wa ndoa na hili la pili la mikakati ya siku ya kwanza. Siku ya kwanza hii, ingawa si nitakuwa kama fala hivi kusema hapa Nairobi tunavyoishi, mara nyingi siku ya kwanza si siku ya kwanza. Mara nyingi kisirani ambacho tunacho sasa hivi, siku ya kwanza si siku ya kwanza. Ushaonjwa onjwa wewe vitu kadha wa kadha, umekuwa hata si hamu kamwe. Lakini ukiichukua siku ya kwanza kwa maana ya siku ya kwanza, utaratibu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema ni katika upumbavu mtu kumwingilia mke wake bila ya kutanguliza romances, tena hot zile za juu. Ni Uislamu. Mimi najua hapa watu wapiga la haula kwa ndani, amri ya Mtume, mimi sihusiki mambo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume asema ni ufala mtu kumwingilia tu mke wake pasina kuleta vitangulizi, romances na kadhalika. Hivi vitangulizi si twaviona kwa juu vimewekewa, lakini kwa sehemu ambazo zahusika kuna vitu fulani vinateremka katika maeneo yale ambavyo vinaweza kuja kusaidia kule kuingiliana. I'm sorry, sina lugha nyingine. Now, ikiwa siku ya kwanza huyu mtoto wa kike ndiye mwenye balaa, ndiye mwenye taabu, ana loka zake hazijafunguka, ana sehemu zile hazijazoea, ana nini, yatakiwa juu chini romances ambazo zitaweza yeye kumpatia liquid za kuweza kuvumilia kuchukua mwanamume, mara nyingi haziwezi kuwa siku moja, kwa sababu ni mtu ana haya, ni mtu ana hajui, ni mtu amekuwa katika mambo mengi sana ya kumzuia kutofahamu. Kwa hivi si lazima bikra igongwe siku ya kwanza, si lazima, wala si ushujaa wala si usimba, ni uchui. Kwatakiwa pengine siku ya kwanza apewe mazoezi, aje karibu, aje karibu, aje karibu, mpaka iwezekane kwamba aweza kuondolewa ubikra wake bila ya kupata maumivu. Haya maumivu yanayotokea hayatakuwa kwenye uso kwamba utamwona mfura uso hapa, ni maumivu yatakayokuwa katika sehemu ambazo azijua mwenyewe peke yake. Now she's there to serve you, hawezi, anasikia kwa sababu ulitumia nguvu na kule ndani hakuna vyuma. Nataka to understand, mwana mtu amejikutua hivi midudu huenda ikafanya mazoezi kwa sababu leo ataka kijisichana kilo 60 kila leo ataka kumforce kwa nguvu. Yeye hana chuma wala hana plastic, Sheikh, ana ni hivyo. So kwatakiwa kuwe na utaratibu wa kisheria, taratibu taratibu. Baadhi ya wanavyuoni wasema mpaka aseme mwenyewe kwamba now we can try, lakini wewe usione kwamba ni hiari yako tu kwenda kwamba now now now. Hapana. Kwa hivi wale ambao wataambiwa, kuna watu nje maskan wakungojea, tuna tushosho tushosho vile, tunataka hicho kitambara tukiona, hakikuhusu kitambara cha mke wangu kwanza. Hakuna Kiislamu, ni haramu kutoa siri za mke wako. Kuja kusema haya, hicho kitambara chenu hicho ndicho sasa kiangalieni, ni ufala ule. Ndio midude mingine ikiinsist mambo haya, wenda wakatiliwa damu za njiwa, damu za maini, likatoka likaonyesha vitambara, watu dunia nzima ikamcheka. Si kazi ya hasira wala si kazi ya Yani nino ni kazi yataka lutf, yataka upole, umbembeleze, umchukue kama ni mwenzako yule, uweze siku ya kwanza amepata uweza. Baadhi ya watoto wa kike, baadhi ya wasichana wetu, bahati mbaya sasa hivi mambo ya ma television na uchafu huu na uchafu huu, tumetokwa na zile haya, lakini mtoto wa kike aweza kuwa na haya, aweza kuwa na kutoridhika, aweza kuwa na hizi zote atakaozichukue. Ikiwa itakuwa siku moja mbili, itakuchukua mwezi, si aibu, ni mambo ambayo yataka busara. Wabillahi tawfiq. Naam.
Na ikiwa kumetokea tatizo kama ulivyosema, sasa wanaweza kuachana.
Ikiwa kumetokea tatizo gani?
Umesema ile day one amekwenda kama unasema ametiliwa bangi, ametiliwa nini, amekunywa zile, akienda kule amekata kila kitu yani.
Sasa mwachana wendapi?
Sasa amemuumiza yule msichana watu.
Ndio umeumizwa na ndio kila atakaye kuingilia atakuumiza. Sasa watoka wendapi? Si afadhali ubaki na huyu huyu aliyekuumiza mwanzo. Ukisema sasa wewe watoka wenda nunua chombo chengine, hakuna kununua chengine, pale pale. Kwa hivi ni utaratibu ambao umpe nafasi, amuone daktari, amtibu kwa makini, afanye hivi mpaka apate nini. Ikiwa imekuta kwamba mtoto wa kike yuaudhika, kila akiingiliwa ndio yuwapata misukosuko, amwambie wazi, mimi bana siwezi kuingiliwa, angalia la kufanya. Aweza sawa, hawezi kuwa kama wale kina bibi waambia wewe kaoe mke mwingine bana, mimi tutakuwa nitakupambia nyumba tu.